Kamati ya Jubilei inawaalika nyote mshiriki nasi kutafakari, kufurahi, kumshukuru Mungu na kumuenzi Mama Kipalapala. Karibuni.
Shangwe nderemo na vifijo ni jubilei. Shangwe nderemo na vifijo ni jubilei. Watu wote tunafurahi ni jubilei. Watu wote tunafurahi ni jubilei. Kipalapala ni shangwe, kipalapala ni furaha, twakushukuru e Mungu kwa neema na baraka. Ni jubilei ya seminari yetu miaka 100. Kipalapala ni shangwe, kipalapala ni furaha, twakushukuru e Mungu kwa neema na baraka. Ni jubilei ya seminari yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana Kipalapala Seminari, Seminari Mtakatifu Paulo hapa Kipalapala, Tabora. Mimi kwa jina naitwa Padre Andreas Shikuamba, ni padre wa jimbo la Tanga, lakini nafundisha hapa Kipalapala Seminari na ni makamu gambera wa seminari hii ya Mtakatifu Paulo. Tupo katika maandalizi ya sherehe ya jubilei ya miaka 100 ya seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tunatambua kwamba ni seminari kongwe na ukongwe wake unajionyesha katika majengo yake, lakini si majengo tu, na watu ambao wamepita katika mazingira haya wao wamesoma seminari hii. Kumbe sisi kwa wakati wetu wa mwaka huu wa jubilei ndio ambao tunaienzi kwa miaka hiyo 100 ya uinjilishaji, ya kuandaa wachungaji katika kanisa, ya kuandaa Wakristo katika kanisa ambalo ni kanisa ulimwengu. Hivyo tukiwa walimu na walezi katika seminari hii, lengo la hiyo jubilei ni kuenzi ule uinjilishaji uliofanyika kwa wote waliofundishwa hapa Kipalapala, waliopita hapa katika malezi ambayo ni malezi ya kumlea Mkristo aweze kutambua moto ya Mtakatifu Paulo mtume wa Filipi sura ya 1 aya ya 20 kwamba mimi kuishi kwangu ni Kristo. Kumbe tupo kipindi cha jubilei. Uzinduzi ulifanyika miaka miwili iliyopita. Tulizindua kwa adhimisho la misa takatifu ambapo mababa askofu walifika hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jubilei hiyo. Ingawa ilikuwa ilianza kitambo, lakini uzinduzi rasmi na ikateuliwa kamati rasmi ya jubilei na ikaapishwa, wale wanakamati wakaapishwa kwa ajili ya kuanza maendeleo sasa ya kukamilisha hiyo sherehe ambayo itakuwa kesho, na si kukamilisha bali ni kilele. Jubilei inaendelea katika kufikia hiyo miaka 100 ya seminari. Ilikuwa adhimisho la misa takatifu ambapo askofu wa bodi ya kanda hii Askofu Nzigilwa ndiye aliyeapisha kamati ile, na kamati ile ikaanza maandalizi rasmi ikishirikiana na walezi wote hapa na watu wengine walioko nje ya seminari, wengine ni walei na wengine ni mapadre. Malengo yalikuwa ni mengi tulivyojipanga, lakini kwa asilimia tuseme, naweza kusema asilimia 55 au 60 tumekwenda vizuri, japo yale malengo ambayo tuliyapanga hayajafikia kilele chake, lakini tutapofikia kilele kesho, tulipanga kwanza, tulianza maandalizi ya kujenga ukumbi ambapo kule nje mmepita kuna mabati yamezungushwa. Ni eneo la ukumbi ambao ni ukumbi wa miaka 100.
Yenyewe tumejenga msingi tu, na baadaye kamati zilizopanga kwamba tuwe na sehemu fulani ya kuonesha kwamba tunasherehekea miaka 100. Ndio unaona ule ukuta na mageti, ukuta wote ambao una kilomita karibu 3 na kitu, mita 1500, lakini tumejenga mita kadhaa tu. Tutaendelea katika ujenzi huo, na hivyo ujenzi unaoendelea pia nje ndio sehemu ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 100, na sio mwisho, bali tunaendelea. Ni kutokana na michango mbalimbali kwa watu wenye mapenzi mema, michango mbalimbali kwa waliopita hapa Kipalapala, yani wanafunzi wa Kipalapala waliosoma Kipalapala na wale ambao hawakusoma Kipalapala lakini wanatambua mchango mkubwa wa seminari hii ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Kwa sasa Kipalapala inafundisha teolojia au tuseme taalimungu nguzo. Teolojia na mafundisho hayo, falsafa wanapita seminari nyingine, lakini hapa ni kitengo cha teolojia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu. Wakimaliza mwaka wa tatu wanakwenda mwaka wa uchungaji majimboni na kwenye mashirika yao ya kitawa kama wapo watawa, na baada ya mwaka wa tatu wa kichungaji wanarudi kumalizia hapa mwaka wa nne. Wakimaliza mwaka wa nne wanasubiri kadiri ya taratibu za majimbo kupata daraja takatifu ya ushemasi majimboni na kuendelea hadi daraja takatifu ya upadre. Kumbe ni miaka mitatu, alafu mwaka mmoja wa kichungaji majimboni na baadaye wanarudi mwaka wa nne kumalizia. Ni wanateolojia hao. Kwa haraka, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo alipita hapa, maaskofu, kuna Askofu Mlola ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya seminari, askofu wa Kigoma, kuna Askofu Anton Lagwen wa jimbo la Mbulu, kuna Askofu Prosper Lyimo, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Arusha, na hata maaskofu marehemu Baba Askofu Banzi amesoma hapa. Basi kwa uchache hao, na maaskofu wengine wamepita hapa na mababa wengine wengi, kwa sababu ni ukitaja seminari kongwe manake ni kweli ni kongwe katika ukongwe huo. Na pia kuna Balozi Adelardus Kilangi, yeye amepita hapa, alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali, yeye pia amepita hapa na wengine. Kwa kweli ukiwataja katika ukongwe huo ni wengi. Kwa kweli tunachokitegemea kwanza, sherehe ya kesho ndio ni jubilei, lakini kumshukuru Mungu kwa miaka 100, kumshukuru Mungu kwa wote waliopita hapa. Tunachokitegemea ni watu kufika kumshukuru Mungu pamoja nasi tukiwa walezi na tukiwa na waseminaristi. Tunachokitegemea zaidi ni kukua na kuimarika kwa miito ya upadre na hata miito ya kifamilia, kwa sababu si wote wanaweza wakawa mapadre. Lengo ni kufikia upadre, lakini wengine wanakuwa wanafamilia wazuri wema katika kumjua Kristo, katika kuyaishi maisha ya Kikristo. Kwa hiyo tunalolitegemea ni kwamba wanakuja ambao wamesoma hapa walio wengi, mapadre na wengine ambao ni walei, watakuja kushuhudia na kuona kwamba kweli seminari hii imelea watu wengi na watu wengi wanatambua mchango wake. Kwa tunalolitegemea ni kukua kwa miito, tunalolitegemea ni kukua kwa uinjilishaji, lakini kuimarika kwa imani pia kwa sisi tuliopo na waliopo nje na ndani ya Tanzania. Kwa kweli kila mfalme, wanasema kila mfalme ana kofia yake au crown yake ya kifalme. Nyakati zetu tumesoma hapa, tulikuwa jumla ya wanafunzi walikuwa 80, lakini kwa sasa kwa nafasi hii ni darasa moja, lakini wakati ule tulikuwa madarasa manne, watu 80. Taasisi hii ni kubwa, lakini pia naona kabisa mazingira ni yale yale, maeneo ni yale yale, lakini kwa sasa hivi wapo waseminaristi 312 watakapofika wote. Mwaka wa kwanza hawajafika, unafika tarehe 31 wanafika mwezi wa 10, lakini jumla ya wote tunatarajia wawe waseminaristi 312. Kumbe ni idadi kubwa kwanza. Pili, idadi ya walezi tuko wachache ukilinganisha na idadi ya wanafunzi. Tatu, changamoto, mabadiliko yapo. Kizazi cha sasa na sisi tuliolelewa wakati ule, kila kizazi kina muono wake na mazingira pia yanatubadilisha. Yale tuliolelewa sisi hapa ni tofauti na nyakati hizi. Kwa hiyo hata sisi ambao tumekuwa kipindi kile, mimi hapa nina miaka 12, 12 tangu nimefika hapa kufundisha. Unaona wakati fulani kuna tofauti ya sisi tulivyolelewa hapa, kwa sababu idadi ikiwa ndogo Una uwezo wa kuwaona wanafunzi wote kwamba yule ni fulani, yule ni fulani, lakini katika wingi huu wa wanafunzi 300 unaweza ukamtazama ukaona kwamba huyu ni mseminaristi au mimi nimekosea au nimepatia, kwa sababu walivyo wengi, kumjua mmoja mmoja unahitaji nguvu kubwa sana, iwe darasani iwe nje kama wanavyofanya kazi sasa hivi za maandalizi. Lakini changamoto ya wakati ipo mahali popote pale. Kumbe tunajitahidi kuendana na wakati huo na tunajitahidi kuwalea. Wakati wetu ilikuwaje na wakati huu tunaleaje? Na kwanza kabisa kanisa linataka huyu awe padri wa namna gani? Kumbe malezi yote ni kanisa linataka tuwalee vipi, kwa sababu mwongozo upo wa malezi, na ukifuata mwongozo na wao wakifuata mwongozo wanaishi ndani ya malezi yale ambayo hata sisi tulilelewa kwa wakati wetu. Mimi nimeingia hapa mwaka 1995 na nimemaliza mwaka 2000, na wakati ule tulipata daraja la ushemasi hapa hapa seminarini mwaka 2000 Januari 25, sherehe ya Mtakatifu Paulo Mtume. Kwa hiyo tangu 95 mpaka 2000, baada ya pale tukaenda kupata daraja la upadri majimboni. Nyakati hizi wanaingia hapa, lakini ushemasi wanapata majimboni na daraja la upadri wanapata majimboni. Kumbe kwanza hiyo ni kipindi ambacho nimeingia hapa. Uzoefu ni kwamba inabidi tuongeze majengo na mabweni kwa nyakati hizi. Kuna jengo jipya ambalo linaitwa la Mgulunde, Askofu Mario Mgulunde aliyekuwa askofu mkuu wa jimbo hili kuu la Tabora, limejengwa nje kule kidogo, tutaliona kwa wakati na ninyi mtaliona hata ninyi wanahabari. Lile libidi liongezwe kwa sababu ya wingi wa wanafunzi, ni jengo jipya. Lakini pia tumeongeza pia mashamba. Ukiongeza mashamba manake watu ni wengi, huwa tunajitegemea. Na mwaka huu walau tumepata mahindi ya kutosha zaidi ya gunia 500 za mahindi. Kumbe ni nafasi ya kujitegemea. Na mradi wa nguruwe una zaidi ya nguruwe 500 na zaidi 700, mpaka juzi kwa karibu 700. Mradi wa kuku, mradi wa bata, mradi wa ng'ombe. Kumbe ukubwa wa vitu hivyo ni tofauti na wakati tumesoma sisi. Kwanza pia tulikuwa hatuhusishwi sana kwenye miradi, lakini nyakati hizi tunawahusisha maseminaristi wengine ni wataalamu, nakuta mwingine ana utaalamu wa mifugo, kwa hiyo mwingine ana utaalamu wa shamba, kwa hiyo wanachangia sana. Kwa hiyo tumeongeza maeneo kutokana na wingi wa wanafunzi. Tofauti ipo kubwa wakati wetu. Mwalimu anaweza akija darasani anajua hili darasa lina watu 25, anawafahamu wote. Lakini darasa lina watu 209 ni wengi. Kwa hiyo 109, samahani, 109. Kwa unajitahidi kujua mmoja baada ya mwingine, ndio ule wingi tofauti ya 95 na sasa hivi 2025. Kumbe hiyo ndio miaka 100 ya seminari ya Mtakatifu Paulo ambayo mimi nikiitazama ninafurahi sana. Hata tangu nimekuja nafurahi kwamba kweli tulipita hapa, tunafahamu kona zote. Wakati huo hakuna ukuta, sasa hivi kuna ukuta, kuna geti kubwa. Wakati huo tunakaa mnafahamiana, lakini sasa hivi unaweza kumuuliza, wewe mwenzako wa mwaka wa pili yuko wapi? Sema simfahamu. Kwa namna fulani inatokea hiyo ni ubinadamu. Lakini tunafurahi kulea na tunafurahi tumepewa kazi hii na mababa askofu. Lakini mwisho tunashukuru sana mababa askofu ambao wametuaminisha kazi hii ya malezi. Si kazi ndogo. Umeniuliza swali juu ya kizazi cha sasa. Si kazi ndogo ya kuwa mwalimu na mlezi. Manake hapo lazima tuwe na tofauti, mwalimu na mlezi, vyote viwili mnakwenda navyo pamoja. Ningekuwa mwalimu tu nafundisha unaondoka na kwenda mjini Tabora, lakini mlezi niwepo nione malezi yanakwendaje, nakwenda katika mazingira gani au ni muda gani tufanye kipi. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa hapa, ingawa ni sadaka pia tukubali katika maisha yetu. Mwalimu na mlezi kuna sadaka kubwa tunawaitoa, lakini Mungu ni mwema. Nashukuru mababa askofu ambao wanatuaminisha kazi hizi tunazozitenda, na tumshukuru Mungu anayetujalia afya na nguvu ya kuendelea na malezi hapa seminarini. Kubwa ni kuomba neema ya Mungu, walelewa wapokee malezi, na sisi tunaolea tudumu katika kuwa mfano wa wale ambao tunawalea, ambao ni kanisa la Kristo, ni kanisa la Mungu. Neno la mwisho, tunawakaribisha wote taifa la Mungu popote pale walipo, wanakaribishwa kwenye sherehe ya Mtakatifu Paulo miaka 100 ya seminari.
Lakini si mwisho, baada ya sherehe ya miaka 100 sio mwisho. Wafike waione hiyo Kipalapala, wafike waone matunda ya mapadri walioko majimboni na kwenye mashirika kwamba wametoka hapa. Na pia watuombee, tuiombee seminari, na si hii, tuombee seminari zote kwa ajili ya miito mitakatifu na kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu. Tunawakaribisha sana katika sherehe ya tarehe 25 mwezi wa 9, jubilei ya miaka 100 ya seminari ya Mtakatifu Paulo. Kila mmoja aonje, aliye Mkristo na asiye Mkristo, taifa la Mungu, tuone kwamba malezi yetu yanahitajika na kanisa linaendelea kukua na nasi sote tunakuwa katika neema na nguvu anayotujalia Mungu. Nashukuru sana wanahabari kwa nafasi hii, na washukuru sana pia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nashukuru pia mapadri wenzangu ambao hata huko nje mchaka mchaka unaendelea wa maandalizi. Nashukuru wafanyakazi wote wa seminari ambao nao pia tangu tuzindue jubilei wanaendelea na mchakato huo wa kukimbia hiki kifanyike, hiki kifanyike namna gani kwa ajili ya siku ya sherehe. Na baada ya sherehe ya tarehe 25 basi tunaendelea kuona mbele tufanye nini kumuenzi. Tunaita wengi tunaita kabisa Mama Kipalapala. Popote pale waliopita tunajua Mama Kipalapala. Huyu Mama Kipalapala anaitwa Mama Kipalapala kwa sababu kuna sherehe za miembe. Huko nje mmekuta miembe mingi mikubwa. Kwa hiyo kuna sherehe za majimbo ambayo inafanyika kwenye miembe wakati wa kuagana mwezi wa 6. Sherehe kubwa kama kwenye sehemu nyingine tunaita mahafali, ni sherehe kubwa za miembe. Kipalapala inafahamika, miembe ya Kipalapala ipo. Ukikutana na mwanafunzi aliyepita hapa awe padre, na naendeleza miembe, msiue mapokeo ya miembe. Kwa hiyo hiyo ndio sherehe ambazo zinaibeba Kipalapala mara nyingi. Na pia basi kuna maeneo ya historia. Kuna eneo ambalo David Livingstone alipita, walikuwa wanakamata watumwa, kunaitwa Kwihara. Kutoka hapa ni kama kilomita 3 hivi. Kama mlivyokuja mmeona eneo fulani imeweza Kwihara, ni makumbusho ya serikali. Hilo ni eneo. Na sisi kwenye mabanda kule kwenye mifugo kuna eneo ambao mapadri wa White Father walikuwa wakiwanunua watumwa, lakini walikuwa wakiwanunua ili wawahifadhi. Walipowahifadhi hapa wakawaweka kwamba sio kuwafundisha dini, ila ni kuwanunua, kuwaondoa katika utumwa. Na baadaye hilo jengo ambalo linakaa mifugo, tunafuga mifugo, walikuwa wanakaa pale, baadaye wanajitegemea, wanaoana, wanaishi. Kwa hiyo walikuwa wanawakomboa watumwa kwenda kule Kwihara kununua. Wengine waliwakomboa wadogo, vijana wadogo, wanawanunua alafu wanawahifadhi, baadaye wanakuwa, baadaye wanawaacha, wanakuwa huru. Baadaye sana ndio waliwafundisha dini, lakini mwanzo ilikuwa ni kuwanunua tu, maana ilikuwa ni njia ya kuwapeleka Bagamoyo. Kwa hayo asante sana.
Shangwe nderemo na vifijo ni jubilei. Shangwe nderemo na vifijo ni jubilei. Watu wote tunafurahi ni jubilei. Watu wote tunafurahi ni jubilei. Kipalapala ni shangwe, kipalapala ni furaha, twakushukuru e Mungu kwa neema na baraka, ni jubilei ya seminari yetu miaka 100. Kipalapala ni shangwe, kipalapala ni furaha.